Tembea mahali hata kwa matanga, wewe ukiongea watu wanakuwa kama waenda wazimu. Kama Khalwale ameongea, uwezo ukaongea. Na Khalwale akiongea watu wanapata roho nyingine tu ya utakatifu, Roho Mtakatifu. Hata Khalwale, waje nikumbushe wewe siku moja. Siku moja tulikuwa mahali kwa matanga. Hiyo matanga ilikuwa nimejipanga kujitetea. Huyo Khalwale akaomba ruhusa. Hata sasa mimi nataka kupiga pole yangu nitoke. Khalwale kuongea kumaliza, na watu walikuwa wengi hivi. Kutoka akatoka na wa Khalwale. Sasa kama hamjui, mimi nilijua kuna kitu mimi napata.
Mwambie asimame hapo, iko sawa tu hapo.
Tunaomba watu wa Nairobi na sisi hapa tuungane, tufanye kazi yetu iwe pamoja. Familia ya mheshimiwa na watu wote ambao wanatoka hapa, wote wa Malava, tuwe kitu kimoja kwa maombolezi ya mheshimiwa wetu. Hatuna maneno mengi, tunasema ni kifo, lakini watu wametusaidia kuhakikisha ya kwamba tuwe na mheshimiwa apate usalama, lakini kifo kimekutenganya. Lakini watu wamejaribu, madaktari wamejaribu, familia imejaribu, watu wote wamejaribu, hata wale ambao wanafanya kazi na mheshimiwa. Tumekuwa Nairobi kwa muda mrefu, tumewapata huko tukitembea pamoja.
Mimi jina langu ni Elijah Sambula Kwalanda. Mimi ndio ndugu ya Mheshimiwa Moses Malulu. Tumepoteza, tumesikitika. Nimesema mahali mheshimiwa alikuwa amefika, sio rahisi kupata mtu mwingine afike mahali kama pale, na hakuna la kusema, hakuna la kufanya. Yale Mungu amefanya, sisi tutaungana nayo, na namuomba tu watu wale wamekuja kutusaidia matanga, wale watakuja kutusaidia matanga, hii matanga tulie pamoja, tulie na heshima, tusiwe na ubaguzi wowote kusema huyu mtu sijui ako namna gani. Yote yale mnasema tukue kitu kimoja, tuwe marafiki kwa hii matanga mpaka wakati tutamaliza, na tungojee mwelekeo utakuwa ukitoka huko juu. Hii matanga ni ya kiserikali, yale watasema na tufuatane na tufanye kazi pamoja. Asante sana. Mheshimiwa ameungua ugonjwa ni karibu mwezi mzima kama mgonjwa. Wakati nilienda kumuona nilipata ati alikuwa na ugonjwa yule unaitwa bakteria. Alikuwa na ugonjwa ukafanya pressure yake ikawa chini. Alikuwa na ugonjwa ya malaria. Wakati nilitoka huko walisema wamejaribu kurekebisha, amekuwa sawa. Hata mimi nikatoka huko kama niko na roho ya nguvu kidogo.
Tumekaa tukifikiria atakuja amka, tulikuwa tunasikia tu saa yote patwa anaendelea na ugonjwa, na alikuwa amepangwa hivyo na amefika kwa wakati wake. Asanti.
Mimi kwa majina naitwa Musa Pateta. Watu wa Malava tumepoteza, hasa sisi watawala wa area hii. Mheshimiwa alikuwa ametuweka pamoja kama viongozi wa vijijini.
Mheshimiwa sana akichukua uongozi alitilia maanani mambo ya masomo. Kwa akikuja Malava ilikuwa ikikuwa number last, lakini mwaka uliopita vile mliangalia Malava ilikuja mpaka ikakuwa position 6 hapo, kumaanisha kwamba alitilia masomo maanani.
Ndindi Nyoro ameingia bunge, kama mimi niko huko sasa, ona mambo yake, nasikia wanaanza kuongea mambo ya sifa, yeye kuwa deputy president, kuwa president, na mimi hakuna mtu anaongelea mambo yao. Sasa nyinyi lazima tuamuke. Mimi sasa mimi naingia hapa na gari nyingine kubwa kubwa, mimi naona chopa imelandi hapo. Nani amelandi nayo? Ndindi Nyoro. Sasa nyinyi, mimi ningependa kuambia nyinyi watu wa Western, lazima tutaamuka, lazima tushike masomo, tushike mambo yetu ili na sisi huko mbele wakileta mtu kama Ndindi Nyoro, basi na sisi tunaweka huyu kijana.
Tembea mahali hata kwa matanga, wewe ukiongea watu wanakuwa kama waenda wazimu. Kama Khalwale ameongea, huwezi ukaongea. Na Khalwale akiongea watu wanapata roho ingine tu ya utakatifu, Roho Mtakatifu. Hata Khalwale, waje nikumbushe wewe siku moja. Siku moja tulikuwa mahali kwa matanga. Hiyo matanga ilikuwa nimejipanga kujitetea. Huyo Khalwale akaomba ruhusa. Hata sasa mimi nataka kupiga pole yangu nitoke. Khalwale kuongea kumaliza, na watu walikuwa wengi hivi. Kutoka akatoka na wa Khalwale. Sasa kama hamjui, mimi nilijua kuna kitu mimi napata.
Ndindi Nyoro ameingia bunge, kama mimi niko huko sasa, ona mambo yake, nasikia wanaanza kuongea mambo ya sifa, yeye kuwa deputy president, kuwa president, na mimi hakuna mtu anaongelea mambo yao. Sasa nyinyi lazima tuamuke. Mimi sasa mimi naingia hapa na gari nyingine kubwa kubwa, mimi naona chopa imelandi hapo. Nani amelandi nayo? Ndindi Nyoro. Sasa nyinyi, mimi ningependa kuambia nyinyi watu wa Western, lazima tutaamuka, lazima tushike masomo, tushike mambo yetu ili na sisi huko mbele wakileta mtu kama Ndindi Nyoro, basi na sisi tunaweka huyu kijana. Kijana akiwa
Tembea mahali hata kwa matanga, wewe ukiongea watu wanakuwa kama waenda wazimu.
Naomba Tuungane tufanye kazi yetu.
Kama Khalwale ameongea, huwezi ukaongea.
Na watu wote ambao
Na Khalwale akiongea watu wanapata roho ingine tu ya utakatifu, Roho Mtakatifu. Hata Khalwale, waje nikumbushe wewe siku moja.
Nasema Watu wametusaidia.
Siku moja tulikuwa mahali kwa matanga. Hiyo matanga ilikuwa nimejipanga kujitetea. Huyo Khalwale akaomba ruhusa. Hata sasa mimi nataka kupiga pole yangu nitoke.
Lakini watu wamejaribu.
Khalwale kuongea kumaliza, na watu walikuwa wengi hivi.
Daktari
Kutoka akatoka na wa Khalwale. Sasa kama hamjui, mimi nilijua kuna kitu mimi napata.
Kwa Landa. Mimi ndio Mheshimiwa Moses.
Ndindi Nyoro ameingia bunge, Kama mimi niko huko sasa, ona mambo yake, nasikia wanaanza kuongea mambo ya sifa, yeye kuwa deputy president, kuwa president, na mimi hakuna mtu anaongelea mambo yao.
Hakuna la kusema, hakuna la kufanya.
Sasa nyinyi lazima tuamuke. Mimi sasa mimi naingia hapa na gari nyingine kubwa kubwa, mimi naona chopa imelandi hapo. Nani amelandi nayo? Ndindi Nyoro. Sasa nyinyi, mimi ningependa kuambia nyinyi watu wa Western, lazima tutaamuka, lazima tushike masomo, tushike mambo yetu ili na sisi huko mbele wakileta mtu kama Ndindi Nyoro, basi na sisi tunaweka huyu kijana.
Yale tunasema kitu kimoja, tuwe marafiki kwa hii matanga mpaka wakati tutamaliza.
Kijana akiwa Ndindi Nyoro ameingia bunge, kama mimi niko huko sasa, ona mambo yake, nasikia wanaanza kuongea mambo ya sifa, yeye kuwa deputy president, kuwa president, na mimi hakuna mtu anaongelea mambo yao.
Na tungojee mwelekeo utakuwa
Sasa nyinyi lazima tuamke. Mimi sasa mimi naingia hapa na gari nyingine kubwa kubwa, mimi naona chopa imelandi hapo. Nani amelandi nayo? Ndindi Nyoro. Sasa nyinyi, mimi ningependa kuambia nyinyi watu wa Western, lazima tutaamuka, lazima tushike masomo, tushike mambo yetu ili na sisi huko mbele wakileta mtu kama Ndindi Nyoro, basi na sisi tunaweka huyu kijana. Kijana akiwa Ndindi Nyoro ameingia bunge, kama mimi niko huko sasa, ona mambo yake, nasikia wanaanza kuongea mambo ya sifa, yeye kuwa deputy president, kuwa president, na mimi hakuna mtu anaongelea mambo yao.
nguvu.
Sasa nyinyi lazima tuamke. Mimi sasa mimi naingia hapa na gari nyingine kubwa kubwa, mimi naona chopa imelandi hapo. Nani amelandi nayo? Ndindi Nyoro. Sasa nyinyi, mimi ningependa kuambia nyinyi watu wa Western, lazima tutaamuka, lazima tushike masomo, tushike mambo yetu ili na sisi huko mbele wakileta mtu kama Ndindi Nyoro, basi na sisi tunaweka huyu kijana.
Lakini mwaka uliopita angalia Malava ilikuja mpaka ikakuwa position 6 hapo, kumaanisha kwamba alitilia masomo maanani.
Kijana akiwa